Kikosi cha taifa cha mchezo wa Roll ball kina imani kuwa matokeo mazuri walioandikisha katika kombe la dunia yatasaidia kukuza mchezo huo nchini. Kikosi hicho kiliwasili leo kutoka nchini Bangladesh.
Baada ya kushamiri katika michuano ya kombe la dunia mapema wiki hii ambapo walinyakua nishani ya shaba, vikosi vya taifa vya mchezo wa Roll ball upande wa wanaume na wanawake viliwasili nchini Ijumaa mchana kutoka Bangladesh.
Beaten by the Indian who went to clinch the trophy. And I say thank you because the matches were so tough. Out of 39 teams all over the world, we try our best.
Timu ya wanaume iliwatitiga wenyeji Bangladesh mabao 7-1 katika mechi ya kutafuta mshindi wa tatu, wakiboresha matokeo ya mwaka 2015 ambapo walimaliza wanne. Nao wanawake walioingia kwenye dimba hilo wakiwa mabingwa watetezi wakawachabanga Senegal mabao 8-1.
I would say we had high expectations as we went there. We knew that we would be the best. So I think even our ego played a part.
Though we aimed for the stars, we are now on the clouds. So we know next time we are aiming much higher. We're going to work on what we have learned from there.
Hivi sasa watachukua mapumziko ya miezi 3 kabla ya kurejea mazoezini kujiandaa kwa mashindano ya Afrika Mashariki yatakayofanyika nchini Tanzania mwezi Agosti. Licha ya changamoto walizopitia kabla ya kusafiri kuelekea Bangladesh kwa makala ya 4 ya mashindano ya kombe la dunia, walijitahidi na kumaliza katika nafasi ya 3 kwenye mashindano hayo. Abula Ahmed, KTN Michezo, katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, Nairobi.